Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, hii ni Clouds TV na sasa ni wakati wa habari. Mimi naitwa Harris Kapiga. Siku ya 14 ya mwezi wa 8 mwaka 2017. Mambo ni mazuri na ya kwako ni mazuri na ya kwangu ni mazuri. Karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Imeelezwa kuwa ipo haja ya viongozi katika ngazi mbalimbali kuendelea kupatiwa mafunzo yanayohusu masuala ya ulinzi na usalama ili tukabiliana na matishio mbalimbali yanayoendelea kujitokeza katika maeneo tofauti hapa duniani. Dr. Bahem ameandaa taarifa ifuatayo.
Hawa ni baadhi ya wakuu wa mikoa wakiwasili katika Chuo cha Taifa cha Ulinzi Kunduchi jijini Dar es Salaam kuhudhuria mafunzo ya siku 5 ya kuwajengea uwezo kuhusu masuala ya stratejia. Mafunzo hayo ya awamu ya 4 yanayokutanisha viongozi waandamizi 45 wakiwemo baadhi ya wakuu wa mikoa kutoka Tanzania bara na visiwani pamoja na makatibu wakuu kutoka wizara mbalimbali.
Malengo ni kuwawezesha viongozi hawa wapate crash program ya kujua masuala gani yanayohitajika wayafahamu katika kuboresha utendaji wao.
Hakuna tishio wala hatutarajii kuwa na tishio lolote, lakini katika taratibu za kawaida serikali na utaratibu wake wa kuandaa viongozi wake ili kukabiliana na matatizo ya kijamii.
Akifungua mafunzo hayo, waziri wa nchi ofisi ya Rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Issa Haji Ussi amesema ipo haja mafunzo hayo kutolewa kwa viongozi wengine kutokana na uwepo wa matishio mbalimbali duniani.
Sote tunajua dunia ambavyo imeweza kubadilika, kuna matishio ya usalama yanaweza kutokea katika maeneo yetu mipakani. Haya yote kwa ujumla lazima viongozi muandae waweze namna ya kuweza kutoa taarifa, namna wenyewe kuweza kushiriki, lakini namna ambavyo pia wao wenyewe wanaweza wakawa sehemu ya kutoa maamuzi pale ambapo linaweza kumfika tatizo katika eneo lake.
Anthony Mtaka ni mkuu wa mkoa wa Simiyu ambaye anahudhuria mafunzo hayo, anasema mafunzo hayo yatawajengea uwezo wa masuala mbalimbali hasa nafasi ya ulinzi na usalama wa Tanzania.
Ni kozi ambayo mwisho wa siku natarajia kwamba kile ambacho nilikuwa sina kwenye uelewa wangu kama kiongozi nitapata nyongeza ya vitu vingi kulingana na watoa mada na namna ambavyo wawasilishaji wenyewe wamepangwa kwenye ratiba.
Mafunzo hayo ni ya awamu ya 4 katika kuhakikisha viongozi wa ngazi za juu serikalini wanakuwa na uelewa wa kutosha kuhusu masuala ya kistratejia.